Leo ni siku ya tatu tangu tulipoanza kujifunza somo lenye kichwa kinachosema kutambua wito ulioitiwa. Kutambua wito ulioitiwa. Na katika somo hili tunajibu swali la kwa nini niko hapa, au kwa nini nimezaliwa, kwa nini niko duniani. Kitabu kinachotuongoza ni kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza nitasoma mpaka mstari wa 3. Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza nitasoma mpaka mstari wa 3. Maandiko yanasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni somo zuri sana ambalo litakusaidia kutambua kusudi la Mungu ni lipi katika maisha yako. Kutambua kwa nini uko duniani ni msingi wa amani ya moyo wako. Kutambua kwa nini ulizaliwa ni msingi wa kuridhika kwako. Kutambua wito wako ni msingi wa amani ya moyo wako. Watu wenye furaha ni watu ambao wanatambua kwa nini wapo duniani. Na watu wenye mafanikio ni watu ambao wanatambua kwa nini wako duniani. Na lengo la somo hili ni kukusaidia uweze kutambua wito wako, kwa sababu wito ndio unaoelezea sababu inayokufanya uwe duniani siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wito umebeba mafanikio yako ya hapa duniani, kwa sababu ndani ya wito kuna mkate wako. Ndani ya wito kuna mkate wako. Na hii ndiyo sababu kwa nini Yesu alisema msisumbukie maisha, mle nini, mnywe nini. Alafu akasema bali utafuteni kwanza ufalme wake. Anajua kwamba unahitaji fedha kwa ajili ya kununua mkate. Anajua unahitaji ada kwa ajili ya kwenda shule. Anafahamu. Lakini katika yote hayo anasema utafute kwanza ufalme wake na haki yake, kwa sababu haya mahitaji mengine yote unayoyatafuta yamefungwa katika wito wako. Kwa hiyo yule mtu ambaye ana ufahamu wito wake, ndani yake pia anayapata mahitaji yote alionayo. Kitu ambacho Mungu anataka ukikifanya hapa ni kukupa bonus. Anaposema na hayo yote mtazidishiwa, utazidishiwa ukiwa katika eneo lipi? Utazidishiwa ukiwa katika wito wako. Sasa kama wito ni kitu cha muhimu namna hiyo, maana yake ndani ya wito kuna nguvu ya kutatua matatizo. Mtu yeyote anayeufahamu wito wake ni upi, ndani yake amepewa pia uwezo wa kutatua matatizo. Na fedha zinatafuta matatizo yaliyotatuliwa. Fedha ni matokeo ya kutatua tatizo. Unapotatua tatizo la mtu, fedha unayoitafuta yenyewe ndio itakayokutafuta. Daktari wa meno anatatua tatizo la meno, huo ndio wito wake. Lakini akisha kutatulia, utafungua pochi, utampa hela. Amen. Kwa hiyo solving problems, kutatua matatizo, kutakupa mahitaji unayoyahitaji. Na hii ndio sababu kwa nini wito ni wa muhimu sana kwako katika maisha yako ukiwa hapa duniani. Sasa jana tulianza kuangalia ishara za kukusaidia kutambua wito wangu mimi kama mimi ni upi. Na ishara ya kwanza nilikwambia, angalia kile kitu unachokipenda sana kutoka ndani. Kile kitu unachokipenda kinaonyesha aina ya wito ulionao. Lakini si tu kukipenda, ni kile kitu ambacho unakipenda kwa namna ambayo unaweza ukakifanya kwa furaha hata kama hautalipwa, lakini utakifanya kwa furaha. Ukishaona mazingira namna hiyo, ujue hiyo ni ishara inayokuonesha ya kwamba unatembea katika wito wako. Emsema bila kulipwa. Emsema tena bila kulipwa. Tayari kuna mtu kishapata ukakasi bila kulipwa. Ukishaona na maswali ya namna hiyo, ujue una vita katika eneo la wito.
Bila kulipwa linatakiwa liwe ni neno ambalo unaweza ukalitamka na moyo wako unatabasamu. Yaani lazima tuanzie hapo kwanza. Lazima tuanzie hapo. Kwa nini bila kulipwa? Bila kulipwa kwa sababu wito ni kipawa kilichotoka kwa Mungu na kina thamani kubwa kuliko fedha zote ulimwenguni. Kwa hiyo huwezi kuweka price tag, huwezi kuwekea bei wito ulionao. Ni Mungu ndiye anayekulipa wewe, sio wanadamu. Sasa hayo malipo yatapitia njia gani? Yatapitia kwa wanadamu au yatapitia mahali popote? Hicho ni kitu kingine. Lakini mtu ambaye yuko responsible, mamlaka ambayo iko responsible kukulipa wewe ni Mungu peke yake. Lakini wito kama wito hauna bei. Na ndio maana Mungu anapoweka wito ndani yako, kitu cha kwanza atakachoshughulika nacho ni wewe kuangalia malipo kwanza. Kama tunaenda pamoja nipungie. Amen. Bila malipo. Anasema bila malipo. Kama una amani na hilo nipungie mkono tena. Haleluya. Hiyo ni dalili ya kwanza au ishara ya kwanza. Ishara ya pili itakayokusaidia kutambua wito ulionao, angalia kitu kinachokukasirisha. Angalia kitu kinachokukasirisha. Kitu kinachokukasirisha ni ishara ya kukujulisha ya kwamba hicho kinachokukasirisha ndio wito wako. Labda twende kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4, nitasoma mstari wa 26. Kuna jambo nataka nikuoneshe hapa litakusaidia. Waefeso sura ya 4 mstari wa 26, maandiko yanasema hivi: muwe na hasira. Hebu sema muwe na hasira. Kwa hiyo kama unatumia Biblia kama ya kwangu, hilo neno muwe na hasira limewekewa koma. Maana yake hicho ni kipande cha kwanza ambacho kinajitegemea. Muwe na hasira. Maana yake maandiko yamekuruhusu kuwa na hasira. Na ukiona Mungu amekuruhusu kuwa na hasira, maana yake kuna kitu anakilenga, kuna kitu anakikusudia. Si tu hasira ya kawaida, lakini ni ile hasira inayojenga. Na ndio maana ukiendelea kusoma hapa anasema ila, baada ya koma anasema ila msitende dhambi. Maana yake hii ni hasira isiyounganika na nguvu za giza. Ni hasira isiyounganika na mapepo, kwa sababu liko pepo la hasira, lipo kabisa. Huwa linaweza likamkaba mtu akajaa upepo, hicho ni kitu kingine. Mimi nazungumzia ile hasira ambayo Mungu ameiruhusu, hasira inayojenga, constructive anger. Biblia inasema muwe na hasira. Sasa nataka tukae hapo. Sitaki kwenda kwenye ile ya tutende dhambi, msizungumzie. Nataka tukae kwenye hapa anaposema muwe na hasira. Maana yake Mungu anapotaka kukupeleka katika eneo la wito wako, atakuunganisha na matukio, atakuunganisha na vitu vitakavyokukasirisha. Kitu kinachokukasirisha wewe kinamfanya mwingine acheke. Kitu kinachokupa hasira ndio kitu hicho hicho kinachompa mtu mwingine utulivu. Kuna mtu anachukia tu, anaweza akawa ni mwalimu wa kwaya kwa mfano, anachukia sana kuona watu wanachelewa kuja kwenye kwaya, lakini wengine wanalala usingizi bwana, yaani haiwasumbui hata tone. Lakini yeye anaweza asilale usingizi kwa sababu wanakwaya wanachelewa kila siku kuja kwenye mazoezi. Maana yake katika hiyo kwaya wewe Mungu ndo amekupa huo wito. Maana yake hasira ni ishara ya kwamba hicho kinachokukasirisha Mungu amekupa uwezo wa kukibadilisha. Kwa hiyo shida inakuwa ni tafasiri, namna ya kutafsiri ile hasira. Sasa maandiko anasema ila msitende dhambi. Maana yake ni kwamba usipojua namna ya kuitafsiri hiyo hasira, utagombana na watu, utakosana tu saa hiyo. Kwa hiyo utakuta kuna mtu ambaye kila siku anagombana na watu juu ya jambo ambalo watu wengine haliwasumbui kabisa. Wanakula, wanakunywa kwa furaha, lakini yeye kila siku anagombana na watu. Kwa nini kila siku mnachelewa kuja kwaya? Kwa nini kila siku mnachelewa kuja kanisani? Kwa nini kila siku? Unisikilize. Shida ni kwamba tafsiri ya hasira bado hajaifahamu. Tafsiri ya hasira maana yake ni kwamba kile kinachokukasirisha ndicho kitu ambacho Mungu amekupa uwezo wa kukitengeneza. Amekuweka hapo kwa makusudi. Amekuweka hapo kwa mpango.
Kwa sababu anajua ndani yako amekupa uwezo wa kufanya mabadiliko. Amekupa uwezo wa kutatua. Kumbuka nimekuambia wito ndani yake una nguvu ya kutatua matatizo. Wewe ni problem solver kwenye hicho kikundi. Wewe ni problem solver kwenye hiyo ofisi. Watu wengine wanaweza wakawa wanapita, wanaona kuna uchafu umetapakaa kila eneo, yani anaweza akapita na anakula ndizi, hana shida yoyote kabisa. Lakini kuna mtu akiona tu ganda la pipi, roho yake imeshachafukwa. Maana yake Mungu anajaribu kusema na wewe, hilo ndio eneo la wito wako. Sasa mimi nataka nikuulize swali. Ni kitu gani kinachokukasirisha? Kitu gani kinachokukasirisha? Labda nikupe mfano wa Musa. Musa alikuwa ni deliverer. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ameandaliwa na Mungu kwa ajili ya kwenda kuwafungua wana wa Israeli katika minyororo ya utumwa na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo ndani yake alikuwa anao wito tayari ulikuwepo. Lakini ule wito ulianza kuonyesha dalili gani? Dalili ya kwanza ilikuwa ni hasira. Alipoona Mwebrania anafanyiwa kitendo kibaya, hasira ikawaka, akashindwa namna ya kuitafsiri, akapiga, akaua mtu. Kwa hiyo ukishindwa kutafsiri signal, ukishindwa kutafsiri ishara, maandiko anasema ila msitende dhambi. Maana yake shetani anaingia saa hiyo hiyo, anakuja kupanda uharibifu. Kwa nini anapanda uharibifu? Anapanda uharibifu ili kukuzuia wewe usiutambue wito wako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akigundua kwamba umeshindwa kutafsiri hasira, atairuhusu hasira yako ifanye uharibifu ili uendelee kukaa nje ya kusudi la Mungu. Na mimi nimekuja kukwambia siku ya leo, hasira, kile kinachokukasirisha, angalia hata nyumbani. Kuna kitu mama anaweza asilalamike, baba anaweza asiseme chochote, lakini wewe kinakusumbua kweli kweli. Maana yake ndio cha kwako hicho. Mungu amekupa uwezo wa kufanya mabadiliko katika hilo eneo. Mungu amekupa uwezo. Sasa unachotakiwa kufanya ni kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, asante, umenipa eneo, nipe mkakati wa kufanya. Hapa ninafanyaje? Maana yake inaonekana kabisa umeshanipa uwezo, ndio maana ninasikia hasira namna hii. Wengine wote wanalala usingizi, hawana shida. Nisaidie, ninafanya nini? Mungu atakupa maelekezo ya namna ya kufanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu tatizo la kutoa mimba alimsumbui. Tunaweza tukakaa hapa tukawa tunaangalia TV, ikapita habari inazungumza madaktari washtakiwa kwa sababu wamekutwa wakijihusisha na vitendo vya utoaji mimba. Nisikilize, ikija habari ya namna hiyo na mmekaa kwenye kochi kama wanafamilia, ni rahisi sana kujua wito wa mtu. Wengine wote wataingia Instagram, wengine wote watazungumza vitu vingine, lakini kuna mmoja utakuta machozi yanamtoka kwa taarifa ile tu, kwa ile tu headline tayari imemfanya huzuni, imemjaa ndani. Yesu alisema nini? Ndani yangu nasikia huzuni kiasi cha kufa. Maana yake ilikuwa ni signal, ilikuwa ni taarifa. Na hapa ninaunganisha na pointi ya tatu au ishara ya tatu itakayokusaidia kutambua wito wako. Na iunganishia hapo. Ishara ya tatu itakayokusaidia kutambua wito wako, angalia kinachokuhuzunisha. Angalia kinachokuhuzunisha. Kile kitu kinachokufanya uwe na huzuni wakati wenzako wanacheka ni ishara ya kwamba ndilo eneo lako, ndio wito wako, ndio wito wako, ndio wito wako. Ni jambo gani linalokuhuzunisha katika maisha? Kuna mtu mwingine akisikia bei ya sukari imepanda juu akasiriki, lakini anahuzunika kweli. Na sio kwamba anahuzunika kwa sababu hana hela ya kununua. Akisikia shilingi yetu inazidi kwenda chini, inamsumbua, anaweza asilale usingizi. Maana yake Mungu anasema na wewe kwamba hilo ndilo eneo lako. Sasa katika eneo lolote ambalo Mungu atasema na wewe juu ya wito wako, atakupa na mkakati wa kufanya. Kwa hiyo iwe amekupa ni mkakati wa kufanya mazungumzo, atakupa huo mlango. Iwe amekupa mkakati wa kuomba, atakupa huo mlango. Na jambo hili unaweza ukaliona hata katika vikundi vya maombi. Nataka niseme kwa uwazi, kukiwa na kikundi cha maombi, kila mtu ana wito wake. Inaweza ikaja agenda ya kuombea huduma zinazofanyika kanisani. Kuna mtu mwingine ataomba kwa sababu agenda imekuja. Lakini kuna mwingine akishasikia kuombea kanisa, ndani yake anasikia kuugua kusikoweza kutambulikana. Maana yake Roho Mtakatifu tayari ameshaanza kutibua maji huku ndani.
Anaweza akaomba hata masaa matatu na ule mzigo haumwachii. Maana yake Mungu anakuambia ndio eneo lako. Amen. Kuna mtu anahuzunika sana akiona kila Jumapili wadada wanakuja wamevaa nguo fupi. Lakini wengine wana amani zote. Wana amani zote, kwanza wala hilo wazo hawana. Sio kwamba ni wabaya, sio wito wao. Hawakupewa kushughulika na hicho. Kwa hiyo hata wakijaribu kuzungumza haitazaa chochote kwa sababu sio cha kwao. Lakini yule mwenye wito wake akitazama namna hii, kitu cha kwanza ambacho atakiangalia, hata angalia nywele zako, hata angalia viatu vyako, lakini ataangalia urefu wa gauni yako. Hicho ndo kinachomnyima usingizi. Maana yake Roho Mtakatifu anamwambia huo ndio wito wako, nimekuleta hapa kwa sababu ya hilo, shughulika nalo. Sasa ni kazi ya huyu aliyepokea hiyo taarifa kwenda kwa Mungu, kwa sababu wito maana yake Mungu anakuita kwa ajili ya kuja kutatua tatizo. Sasa yule aliyekuita mwambie, ninafanyaje katika hili? Sawa, hili mimi linaninyima usingizi, ninafanyaje? Mungu atakupa maelekezo ya kufanya. Kwa hiyo wewe utafanyika kuwa problem solver katika hilo eneo. Bwana asifiwe. Sasa kila aina ya wito, kila aina ya wito ndani yake una ngazi zisizopungua tatu. Kila aina ya wito ndani yake ina ngazi zisizopungua tatu. Na hiyo ni minimum. Nimesema minimum. Ina ngazi zisizopungua tatu. Kwanza, kwenye kila wito kuna mchepuo, kuna mchepuo, kuna mchepuo. Alafu jambo la pili, kwenye kila wito kuna muda. Na jambo la tatu, kwenye kila wito kuna eneo. Jambo la kwanza, kuna mchepuo. Kwenye mchepuo maana yake hapa kuna njia, hapa kuna njia, na hapa pia kuna njia, na hapa kuna njia. Sasa mchepuo maana yake nini? Zote hizi ni njia, lakini wewe unapita njia ipi? Huo ndio mchepuo wako. Mimi ni mwalimu. Ualimu ni huduma pana. Ni mwalimu, lakini mchepuo niliopewa ni maombi. Haya mengine ni Mungu tu ananiambia leo fundisha hili, ndio nafundisha. Lakini ingekuwa ni uchaguzi wangu, nisingefundisha hili somo. Nilikuwa nataka nije nifundishe namna ya kuvunja maagano ya familia hapa. Mungu akasema fundisha habari za wito. Akasema lakini mimi cha kwangu ni maombi. Akasema fundisha hiki, fundisha hiki. Mchepuo. Kuna mwalimu mwingine ni mwalimu kwa wito, lakini mchepuo wake anafundisha tu habari za biashara. Kuna mwalimu mwingine mchepuo wake anafundisha tu habari za uponyaji, ndio mchepuo wake. Sasa inawezekana Mungu amekupa wito wa biashara, lakini mchepuo wako ni upi? Kwa sababu biashara ziko nyingi. Kwa hiyo unaweza ukawa na wito sahihi, lakini ukikosea mchepuo, maandiko yanasema ila msitende dhambi. Maana yake shetani anapata mlango wa kuja kuingia na kukujaribu katika hilo eneo. Bwana asifiwe. Kuna wachungaji, mchungaji wa ng'ombe au mchungaji wa mbuzi au mchungaji wa kondoo. Kuna tofauti zao, na kila mtu anayefuatilia habari za mifugo anajua ukichunga ng'ombe, ukichunga mbuzi, unawatanguliza, wewe unakuwa uko nyuma. Lakini anayechunga kondoo, yeye anakuwa mbele, lakini kondoo wanakuwa nyuma. Lakini wote ni wachungaji, lakini michepuo yao ni tofauti. Kwa hiyo ile michepuo waliopewa ndiyo itakayoamua mafanikio ya wito wao, lakini pia ndiyo itakayoamua kwamba shetani anaingia au hataingia katika hiyo njia. Eneo la pili ni muda. Kila wito una kipengele cha muda. Muda kwa maana ya kipindi cha kuanza kutekeleza wito wako. Kipindi cha kuanza kutekeleza wito wako. Bwana asifiwe. Yesu alimwambiaje mama yake? Yesu alimwambiaje mama katika harusi ya Kana? Akamwambia, mama, mama, hivi mimi na wewe tuna shida gani? Wakati wangu bado haujawadia. Alikuwa anazungumzia habari ya muda. Wito anao, lakini ni wakati gani aanze kutekeleza ule wito? Ilikuwa inahitaji muda. Muda, appointed time, muda uliokusudiwa ili kutekeleza kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Huo muda ni wa muhimu. Kwa hiyo ukikaa nje ya muda, shetani anaweza akaingia na kukujaribu, kwa sababu anakuwa amepata mlango. Okay. Una wito wa biashara, sawa, ni wito huko ndani yako. Umeshapata mchepuo kwamba katika wito wa biashara nilio nao, Mchepuo wangu mimi nitakuwa nauza vyombo, sawa. Mchepuo wangu mimi nitakuwa nauza vitenge, sawa. Mchepuo wangu mimi nitakuwa nauza redio, sawa. Mchepuo wangu mimi nitakuwa nauza chakula, sawa. Lakini usikosee kwenye muda, kwa sababu ukiwahi mapema unakuwa umepishana na ule upako ambao Mungu alikuwa ameuachilia kwa ajili ya kuja kukusaidia katika hilo eneo. Na ndio maana Yesu akamwambia mama yake, nina nini nawe, wakati wangu bado haujawadia. Haleluya, haleluya, haleluya. Eneo la tatu au ngazi ya tatu ya wito ambayo kila wito utapitia ni eneo. Emsema eneo. Ndani yako una calling of God, una wito wa Mungu ndani yako, lakini huo wito ni kwa ajili ya eneo. Wote tunafahamu Yesu alikuwa na wito, na wito wake aliutumia kwa ajili ya kutatua tatizo la dhambi, na ndio maana tunaokoka mpaka leo, tunaishi maisha ya ushindi. Asante kwa Yesu. Lakini mimi na wewe tunafahamu ya kwamba Yesu hakuja Tanzania kwa sababu wito wako unapelekwa katika exact location sawa sawa na makusudi ya Mungu. Kuna eneo ambalo Mungu atakupeleka kwa ajili ya kutumika. Kwa hiyo kama Mungu amekupa wito kwa ajili ya kufanya biashara, umepatia katika mchepuo, good. Umepatia katika muda, good. Bado kuna eneo jingine, kuna eneo la location, kuna eneo, kwa sababu upako, the anointing of God is locational. Upako wa Mungu una mipaka yake. Hiyo mipaka huwa inaenda kuangalia kama upo katika eneo sahihi. Na ndio maana ukisoma katika maandiko, kile kitabu cha Mwanzo, ile sura ya kwanza, unapoona Mungu akiumba kila kitu, akiumba, alafu baadaye akamweka mwanadamu katika bustani ya Eden, lile neno Eden halina maana ya bustani tu yenye maua na majani, lakini lile neno Eden katika tafsiri ya kwanza ya Kiebrania lina maana ya uwepo wa Mungu, presence of God. Kulikuwa kuna open heaven, mbingu zilikuwa zimefunguka pale, ilikuwa ni spot, ilikuwa ni eneo kabisa ambalo Mungu alikuwa amelitenga. Alafu pale juu Mungu akafungua mbingu kwa namna ambavyo nguvu za Mungu na uwepo wa Mungu ulikuwa unashuka katika lile eneo tu. Kwa hiyo wito uliopewa na Mungu, Mungu ataachilia presence yake, Mungu ataachilia uwepo wake, Mungu ataachilia nguvu zake katika hilo eneo. Kwa hiyo usikosee eneo, usikosee eneo, kwa sababu eneo ndilo litakalokusaidia uweze kuona wito wako na mafanikio. Okay, kuna wito wa kufanya biashara. Mtumishi, ndani yangu nina kitu cha kufanya biashara. Unafanya biashara gani? Nauza vifaa vya electronics. Una uhakika? Yes. Good. Muda? Una uhakika na muda ulipoanza kufanya biashara? Ndio, na uhakika. Good. Eneo la kufanyia biashara. Oh, si wengi wanaangalia hilo. So long as amepata mtaji, Analo wazo, location doesn't matter. Na maandiko yanasema ila msitende dhambi. Maana yake usikosee hilo ili shetani akaingia na kukujaribu. Sio kwamba hujaitiwa kwenye biashara mpendwa, lakini shetani anaangalia mahali gani umekosea. Na ndio maana shetani alimwambia mwanamke, akamwambia eti hivi ndivyo Mungu alivyosema ya kwamba msile matunda ya mti wowote katika bustani. Alikuwa anataka kujua mwanamke amekosea wapi katika maelekezo. Na alipopata mahali ambapo mwanamke alikosea, akaingia hapo hapo akasema, wewe nitakukamata hapa. Unasema Mungu amesema wala msiaguse. Mimi nilikuwepo wakati Mungu anasema na wewe. Mungu hakusema wala msiaguse, lakini alisema tu kwamba msile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na kwa sababu umekosea kwenye detail, mimi nitautumia huo kama mlango wa kuja kukuharibia wito wako. Na tunajua wito wa mwanadamu uliharibikia pale, uliharibikia pale, uliharibikia pale. Makoroboshindiri saka kama ndirishata rabakori masika. Unasikiliza mpendwa, pengine unanisikiliza pia ni mtumishi. Wito unao, mchepuo unao, kwamba wewe ni nabii, sawa, wewe ni mtume, well and good. Eneo la kutumika unalo, lakini kuna eneo la muda, time. Kwenye eneo la michepuo umepatia, kwenye eneo la muda umepatia, kwenye location. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kitu cha kukusaidia. Amen. Basi Mungu akubariki. Funika macho yako, simama kwa miguu yako. Mandirishata rabakori masika. Kwa nini nimekupa hizi ngazi tatu za wito? Hizi ngazi tatu za wito Mungu akinipa nafasi, akinipa kibali, nitakupa mikakati ya kukusaidia unaombeaje. Zote hizi ni mikakati ya kuomba. Katika wito wako usisahau kuombea haya maeneo matatu. Usisahau kuombea mchepuo wako. Mwambie tu Mungu, nipo kwenye mchepuo ulio sahihi. Usisahau kuombea muda, usisahau kuombea eneo. Lakini pia kama katika haya huna uhakika wapi ulikosea, nenda mbele za Mungu kwa toba. Mwambie Mungu, sehemu yoyote ambayo sikwenda sawa sawa, ninaomba toba na rehema. Ninaomba toba na rehema. Bwana asifiwe. Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili la leo. Mwambie Mungu asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya somo hili. Asante kwa yote niliyopata nafasi ya kuyasikia. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu kama ndiri ya shata rabakori ya saka rapa kori mashanda rabakori ya sata rabakori masika. Baba wa rehema, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa wingi wa fadhili zako na rehema. Asante kwa ajili ya somo hili ambalo Mungu umetupa asubuhi hii ya leo. Yamkini kuna vitu ambavyo umesema na watoto wako, vitu vya kuvifanyia kazi. Asante kwa checklist ulizotupa za kuziangalia katika wito tuliopewa. Asante kwa ajili ya mchepuo, asante kwa ajili ya muda, asante kwa ajili ya eneo. Ninakuomba Baba wa rehema, Roho Mtakatifu, ukapate kusema na watoto wako katika kila eneo ambalo umewapa nafasi ya kusikia. Katika jina la Yesu Kristo ukajidhihirishe katika maisha yao, ukawape mwongozo Baba wa rehema, ukawafungulie mahali popote palipofungwa katika jina la Yesu Kristo. Yamkini somo hili ni maalum kwa ajili ya mama huyu ambaye anafanya biashara. Yamkini somo hili ni kwa ajili ya mama huyu ambaye yupo kwenye huduma. Yamkini somo hili ni kwa ajili ya kijana huyu ambaye anataka kufahamu namna ya kuenenda katika wito uliomuitia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuomba na kukusihi nguvu zako na uweza wako uwe pamoja naye, ukampiganie na kumtetea na kumshindia katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante kwa sababu ya wingi wa fadhili zako na rehema. Sifa, heshima na utukufu ninakurudishia kama ndiri ya shata rabakori masika. Ninaitanguliza na saa ya jioni, ee Bwana, tutakapoendelea na mafundisho haya, ninaomba Mungu uwe pamoja nasi, nguvu zako na uweza wako ukatuhudumie katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.